Mimi naomba ni kabisa mwanangu, wewe chukua kama bosi unatembea.
Na watu ambao walikuwa hapa town, kwa sababu mimi na Country, kitu ambacho labda pengine watu hawajui, ni mdogo wangu ambaye kidogo nimempa gepo kimiaka, umeelewa?
Unatembea naye? Ngoja nikaa hapa nijifunze kwa SNS.
Kwa hiyo wakati mimi naanza movement zangu za muziki, Country alikuwa ndo kama ananivutavuta na kwa kuwa alikuwa anaanza kushuhudia harakati zangu nikiwa zangu pale Sebleni na washikaji zangu kina wengine wengi, kina Bidadi Kikwete, wengi ambao tulikuwa tunafanya movement za muziki, kwa dogo alikuwa anaona alafu anapenda.
Eh? Haipo na jamaa. Sio ataongea huyo hapa.
Kwa ambacho tulikuwa tunakisikiliza kwa muda ule, na yeye pia alikuwa anasikiliza kwa lazima, ataka sitaki, kwa sababu ndio muziki ambao tumeplay.
Kitaa anasema kwamba yani leo ni sherehe kwenye familia.
Yeah. Yeah, kabisa. Actually familia yangu iko very happy kwa sababu nadhani ni step kubwa sana katika mziki wangu. So yeah, ni siku ya kufurahia. Nadhani kila mtu aliyeko hapa amefurahia kitu ambacho kimetokea.
Okay. Nataka kufahamu katika EP yako kuna nyimbo 6, si ndio?
Yeah.
Leo hii kuna collab mle ndani na nini na nini. Kwenye swala zima la video ziko tayari au bado? Pengine labda mkakati wa Country kuingia Konde Music ulikuwa siku nyingi, unajua. Labda pengine mshafanya video, labda exclusive kupitia vyombo vya habari hapa. Kuna videos tayari ziko tayari zishatoka?
Actually tunaanza na video ya kwanza kesho. Itakuwa out soon, so watu wote ambao wana subscribe account yangu ya YouTube Country Wizzy wa subscribe kabisa, kwa sababu kesho asubuhi tunaanza na video ya kwanza katika playlist ya ile EP. Unaweza kuona pia kuna ngoma inaitwa intro, so tutaanza na introduction.
Okay.
Yeah.
Country unajiona wapi baada ya miaka miwili mitatu baada ya kusaini kwenye lebo ya Konde Music Worldwide?
Najiona mbali sana, najiona ni mtu ambaye nitafika mbali sana kimafanikio, katika namna ya kuvuka borders, katika namna ya kupata collab za kimataifa zaidi, kwa sababu you can see tayari EP yangu na collab kubwa tayari. So to me I feel like tunaenda sehemu sahihi ambayo tulikuwa tunataka tuende.
Okay.
Okay, Country, hatukuwahi kukuona kwenye lebo yoyote by the way. Umefanya mziki kwa muda sasa, kwa sababu umeanza bado kijana ambao bado ulikuwa mdogo, watu wanasema.
Yeah.
Kwa nini umefikiria kukaa kwenye lebo kwa umri huu na tayari watu wanakufahamu na umeshakuwa msanii mkubwa?
Ni kwa sababu pia hii ni kazi lakini pia ni biashara, na katika namna ambavyo unataka kutanua muziki wako uende mbali. So nadhani niko sehemu sahihi katika namna ambapo nilipofikia, sababu tayari muziki wangu wa Tanzania umeshafika mbali, lakini nahitaji kupata management ambayo inaweza kapush pia muziki wangu kwenda katika level za juu zaidi. So KondeGang ni sehemu sahihi kwangu.
Okay.
Yeah.
By the way, ulikuwa unafanya kazi na Moni Central Zone ambaye pia ni mshikaji wako, mlikuwa mna create crew ya Moko. So far tuambie kuhusiana na Moko, hii imekufa au bado ipo?
Tutapata time, tutapata time. Naomba tuende tukamalize.
Moko haijafa, sisi ni family. Yeah, sisi ni family.
Unajua nani tuko live eh? Samahani jamani.
Yeah.
Naomba please. Ngoja twende mara moja tukamalizie hili kwanza. Tuko live.